Washemeji. Washemeji. Wamu. Hizo njaa hizo. Njaa itakuua. Kutoka kwenu Mogadishu umekuja Bongo hapa tumekupa mtu. Unakuja hapo unaganda ganda afya mawazo kibao. Utakufa na njaa pumbavu.
Eh. Kwanza mume wangu leo chai hatunywi.
Aina domo. Uliza atakunywa saa ngapi? Atunywe, atunywe, atunywe. Domo hakuna.
Sasa kwa nini unataka sisi tunywe chai saa ngapi? Na unajua sasa hivi saa ngapi? Sasa wewe chai unataka tunywe saa 7.
Wewe sikia maneno. Anakuja kaka yako hapa napita. Domo ananuka pombe, anasema maneno ya Allah leo. Anakuja wewe anasumbua.
Sasa kakaangu na chai inahusiana na nini? Mimi nimekwambia hapa habari za chai, sijakwambia habari za kakaangu.
Wewe uliza cha atakunywa saa ngapi?
Sasa hivi saa ngapi? Wewe unataka chai tunywe saa ngapi? Mijanaume mingine, mijanaume migumegume. Hivi wanaume wote wangekuwa kama huyu mzee, haki ya Mungu tusingeolewa. Na najuta kwa nini nimeolewa naye. Wanaume anasumbua hatari. Aigege. Asirudi tena.
Sikiliza nikwambie kitu, ule mzee muuza madafu wewe.
Wewe unacheka
Bamfia toe na usiletee dharau mdogo wangu, umesikia?
Wewe mwanangu, wewe unanionyesha bastola.
Nisikilize, usiniambie kama hivyo. Haya wewe umenitolea mimi kubwa. Wewe unanitolea mimi kubwa. Au nivunje miguu yako?
So wewe unachekaje hela inapita ile?
Sikiliza wewe. Wewe msela wa Kipemba wewe kutoka Zanzibar, sikiliza nikwambie kitu. Na kote mere makofi mranya kibono. Mimi ni mkulia kutoka Tarime, usilete dharau boss.
Kwa mwanangu unaonyesha micho kitu bwana, au sio?
Sio kitu bwana, wewe unasemaje? Kama vipi kila mtu apige misheni zake. Kwenda.
Ah, wewe sasa hivi.
Nimesema kwenda.
Ah, fresh.
Kwanza muda wote unanitegemea mimi.
Fresh.
Wewe.
Nakutegemea wewe mchumba tu, nakutegemea nini wewe?
Nisikilize.
Wewe unaniambia nini wewe? Mimi nakutegemea. Wewe mimi nakiogopa hicho kidude. Kia mwanangu. Nimeshaona pigo zako sizo.
Nenda.
Fresh.
Achana na mimi.
Fresh. Wewe nini mwanangu?
Nilimwambia usinipe watoto wadogo wa kufanya nao kazi.
Watu Mungu kakuumba mweusi lakini una sura ya kike.
Sifanyi kazi na wewe. Nishasema. Bwana nende kwa bibi tu ukalime Masasi.
Mama Ngina. Haye. Hoyo. Kale Mama Ngina. Anajua mke wangu.
Eh.
Na anatoka huko anapata tabu sana. Na sasa anapiga juu, na anakwepa.
Usha
Watu anasema oh, yule baba anapenda mtoto mdogo sababu ana macho yake mazuri, na anasema sauli yao.
Wacha ongee.
Sasa Mama Ngina.
Eh.
Na anapenda sana wewe.
Mimi ndo ninapokupendaga hapo tu mume wangu.
Wallahi billah anajua Mama Ngina.
Eh.
Mimi anatafuta pesa sababu yako anajua.
Najua mume wangu, mimi ndo ninapokupenda jamani.
Watu
Mume wangu linga wakikwambia tamba.
wallahi
Yaani mume wangu nani nakupenda mpaka jamani.
mahaba matamu tunayopehana, anapenda yeye, yeye hanapenda.
Wewe. Sasa hizi wewe mume wangu. Si uliniambia usijui umekwepa risasi huko ulipotoka, sijui umekwepa mapanga haya. Umefika yule kijana tukafika hapa, yule Mpemba, unaanza kuogopa. Eh?
Wallahi sikia. Mimi anatoka Somalia, anajua.
Eh.
Ile maharab narbu anatoka Arbun, anapiga banga, mimi anajua. Wallahi billahi. Hebu twende ndani kwa atamie vizuri.
Wabige, hebu nisikilize mwanangu, au sio? Unajua wewe mwanangu. Alafu kitu kingine nini, si wote watoto wa kiume. Umeona? Hizo pigo unazoleta si hizo mwanangu. Hivi kweli wewe mwanangu Bigi wa kunipita pale bila kunisalimia mwanangu? Sikia, wewe tufanye ameisha mwanangu.
Unasema?
Tufanye ameisha ni fresh.
Tatizo lako wewe mjuaji sana. Yaani wewe unaongea sana. Ushaelewa? Vitendo vidogo. Yaani unaongea sana afu vitendo vidogo. Ushaelewa? Wewe mjuaji afu muongeaji sana. Afu maneno mengi hayasaidii mwanangu. Action zako ndogo. Afu namba yako kwangu haisebeni.
Sawa babu, mimi nishakuelewa. Mimi yote mimi ndo nimekosa ni mwanangu. Mimi nimekuja hapa nini? Washikaji wote wanasikia. Mimi nakuomba msamaha Bigi, mimi nimekosa. Au sio mwanangu? Mimi nimekosa, wewe nisamehe mwanangu.
Unasema?
Mimi bila wewe mimi siwezi kufanya kazi.
Unakubali la? Baridi.
Oya, sasa vipi? Fresh au? Oi Bigi. Oya. Nakubali, nakubali chafu yangu. Sasa sikia, oya sikia. Wanangu, mkimaliza wewe mimi na Bigi.
Leo ni wewe. Sikiliza nikwambie kitu. Yaani hapo wewe wenyewe unaona ngoja wamalize. Hapa si ndo limepangwa sasa hivi.
Ah, kimaliza mimi na wewe.
Baridi mimi uniwezi, mimi nakula hadi nyuma.
Mimi eh?
Wangu mimi nanikera kweli, napenda kuzima zima, yani muda mwingine unaweza ukaweka mfukoni mara ghafla imezima. Imezima. Hiyo sio kweli.
Hai.
Hata 900 kwa zinacheza.
Njoo kwanza hapo nihudumie.
Mama Ngina. Mambo.
Vipi sister?
Chana, chana. Najiona mzuri.
Nyanya chungu shilingi ngapi?
Unajua sometimes salamu anasema zinatia mimba.
100. Haya, nataka 200.
Achana naye.
Nazi.
Achana naye. Unajua mtu mwingine anakuwa anatuongea hapa.
Nazi buku. Wenyewe upunguzi bei. Ah. Maharage ya njano yako. Nusu shilingi ngapi? Mkijelo. Mchele. Huu wa shilingi ngapi?
Hapa mwanangu.
Asa mbona 1800 na 2000, 1800 nzuri? Ah, basi nipe mimi 1800.
Mimi hadi anapokaa yule mimi napajua. Alafu lenyewe hapa sasa ndio imewaka. Unaona mwanangu, hapa ndio imewaka. Nimeisafisha vumbi.
Nimeibiwa. Nimeibiwa jamani, nimeibiwa. Mama. Mimi nitaenda kumweleza nini yule mzee Mungu wangu, mama yangu. Jamani, nimeibiwa.
Au hujaja na hela?
Nimekuja na hela, nimekuja na hela hapa, nimeibiwa.
We mwana, we mwana oh. We mwana kilanga komo, we mwana we. We mwana, we mwana, we mwana oh. We mwana kilanga komo, we mwana oh.
Oya, yule atakuwa hajaja na hela yule.
Yule mwana yamemkuta, yule mwana. Yule mwana yamemkuta, yule mwana. Yule mwana haja fundo ndo maana heshima hana.
Au kaja kutuzingua. Unajua nini? Kuna mademu wengine wanataka kukopa, sasa ile kukopa ile unakuwa kuna vitu fulani wanafanya, au sio?
Anaonyesha staili mpya. Ah, akasingizia kaibiwa.
Oya sasa tunafanya.
Yule si demu unaweza kukaa.
Oya tunafanyaje? Oya babu tunafanyaje?
Yes. Maisha ndo haya. Mambo yakiingia napiga hela, akinichanganya napiga hela. Alafu mjini mtu eti anakuseti, oh, unafanya kazi gani? Mjini unaweza mtu anafanya kazi gani? Oh, jungo. Hapa mjini kila mmoja na life zake na maisha yake. Watu tunapiga hela, tukula bata, tupige hela, kula bata. Usafiri nao sina shida. Safi. Nyumba kama hii hapo. Kula pombe na iachia tu. Yeah, wamba usaka. Oh, mdabo. Ah.
Watembeza sio?
Huo mdabo ule, huo ni bajeti yangu, sio bajeti yako. Tunakwenda kwa bajeti. Hata wewe sigara sio yako. Hii ni bajeti yangu mimi.
Oya mwanetu sikia, au sio? Si matukio mazima kibandani pale tumeona ulipofokoa nini mazingira ukapita hivi yote tumeona, au sio? Sasa sikiza tunafanyaje?
Matukio yote unaona pale kibandani, hapo sasa nisikilize tunafanyaje. Sina cha kufanya chochote.
Au sio? Hebu sikia,
Eh.
Huyu kauli zake.
hebu sikilize.
Ah. Hizo.
Tulia! Tulia hivyo hivyo. Kimya!
Ah, kuliana ujue.
Kimya!
Wewe. Kuliana wewe.
Kimya.
Ah.
Tulia. Bora Kama sisi. Alafu siku nyingine umesikia? Siku nyingine tukuambia kitu watakiwa utusikilize. Ndio.
Huo urefu ndio nyumbani kwangu hapo, ndio nitaweza kujolea. Huo urefu.
Aye, mama Ngina. Huh? Why? Why? So why did you cry? Huh? Oh. Anakoroga sukari baadhi. Anasema ataleta tamu. Mimi sikuelewi mama Ngina. Pesa anaibiwa. Wallahi. Watu anaoa mwanamke anafanya mambo mazuri. Mimi anaoa wewe macho mazuri anafanya mambo mabaya. Oria! Oria komba. Anakuja mimi shemeji bwana.
Kwa kweli. Tulia kuja huko. Tena kuja muda mwafaka. Ndio kwanza nakufungua. Ngoja subiri hapo. Wewe ni mtu mkubwa sana katika familia yangu. Umeelewa?
Shemeji. Wallahi billahi ashibi pombe.
Wewe siku zote mimi mtu wa kunywa.
Alikuwa anajua anamwisa mimi. Mimi anakuja kwako.
Sasa karibu karibu.
Horia.
Yeye bwana shemeji.
Anakuja kwako bwana Horia. Sikia.
Yeah.
Wewe shemeji anajua mimi anaoa dada yako.
Yaani usikia mwangu mimi nafahamu kila kitu. Umeelewa bwana? Wewe hata siku moja siwezi nikasema eti nikutenge mwangu.
Anakumbuka.
Wewe umeoa dada, wewe ni ndugu.
Ndio. Lakini siku hizi shemeji anajua bwana. Shemeji, wewe kwani ashibi pombe Horia? Kila siku anakunywa anakunywa anakunywa.
Kuhusu kusema swala la pombe, achana nalo kabisa. Hii starehe ya kwangu mimi, wewe usitaki kuifuatilia hata siku moja. Hapo shemeji tutagombana kwa swala la pombe.
Aye, Oria.
Bwana mwangu.
Anajua mimi anakuja kwako Oria. Mimi anakuwa na matatizo mimi. Wallahi billahi. Anaona kila siku anakuwa na pesa. Sasa wale ame anafuata wewe asaidie mimi.
Nikusaidie mimi, wewe nikusaidie.
Anataka kazi wewe.
Kazi. Utaweza?
Anaweza.
Unajua kazi unayofanya mimi? Unaijua vizuri?
Abana.
Fanya kazi wizi.
Wallahi billahi. Anaiba.
Yeah.
Ataweza hiyo Oria?
Yeah, utaweza kwenda kuiba. Kama hivi unavyoona napata pesa, natumia pesa. Siku zote kula pombe tu, kula pombe tu.
Ataweza hiyo Oria? Hawezi Oria.
Hakuna kazi inayoshindikana hata siku hii. Mwamu, wewe kazi, wewe si Mogadishu. Wewe unafanya kazi vizuri. Kwa hiyo unasemaje?
Sawa.
Mwanaume anazaliwa siku moja, anakufa siku moja, mimi atafanya kazi.
Umeona?
Sasa wale mimi ataweza kweli, anaiba, mimi ataweza.
Kuiba unaweza, hebu ngoja nikufundishe kwanza. Siku zote unapotaka kazi lazima upewe interview. Umeelewa? Ngoja nikupe majaribio. Simama. Sasa interview yake kwanza, hebu ngoja. Subiri. Mwangalie mtoto. Haya ndo maisha ya mjini. Umeelewa? Yaani ukitaka kuiba, jamaa kuibia mtu taratibu yes.
Wallah, mimi atakuja sasa, mimi anakuja saa ngapi?
Ah, kazi inakuwa inafanya saa 7, saa 8 usiku.
Sema inshallah, mimi anakuja.
Unakuja kweli mwanangu?
Anakuja kweli.
Unakuja kweli?
Anakuja. Oria. Oria. Anajua mimi anakuwa na pesa. Ha?
Unasema
wapi anakwenda pesa yangu?
Wewe mwanangu usiye kwangu ukaja kuniletea dharau na kunizalilisha. Mimi sipendi dharau hata siku moja.
Anajua Oria anakuja hapa, anashuka ndani ya gari, anakuja hapa, kwako anakuwa na pesa. Wallahi billahi.
Wewe umekuja na hela kweli? Ulikuja na hela? Tena kwamba tuombane samahani kabisa. Na hapa nyumbani kwangu uondoke.
Basi basi.
Watu kunilisha. Ni mwanangu.
Basi bwana anakwenda basi.
Wallahi. Nenda. Ya, unasikia mwanangu? Zingatia saa 8. Saa 8 muda wa kazi.
Atakuja, atakuja.
Ayosh, poa. Poa. Siku zote mjini lazima uwe mjanja. Ukijana vinoti vyako sina kupigia, tunaenda kula chabu. Pumbavu. Sawa.
Kuingia pale kati mwanangu mara tu nakutana na yule mchumba. Wewe vipi mambo? Kaambia poa, vipi mchumba? Safi. Sema yeye mwenzako wewe mwana wa muongo. Kile kijola hata hujaniletea. Ambayo mipango yangu mimi haijakaa sawa. Unajua kusemea sema ile mipango yangu ikikaa sawa ile. Mwanangu yule demu ndo nimekutana naye pale kati dakika za mwisho ananiambia Bigi, mwenzako ndo vile. Nakwambia sikiliza, uso bwana wewe mtatizo wako mawengi afu mimi unistendi. Eti Bigi nataka kijola, nataka kijola nini wewe? Nataka kijola, kijola unatokea hapa. Kijola twende ukachukue geto. Unajua mwanangu dakika za mwisho. Alafu kuna kitu kingine sijawahi kukwambia. Unaelewa? Hivi unajua kama mwanangu mimi hapa ni mimi noma sana katika masuala ya kuchana.
Ha?
Oh, juu afu dakika za mwisho tunaishi kitambo. Sema wewe mwenyewe umeniingiza katika haya mambo baridi. Tuseme wenyewe tunapata hela. Hiyo mwanangu kuna ngoma yangu moja, si unajua inaimbaje? Ya, yo, ya, jia sikia. Watoto wadogo wakiniona wanafagilia, nikitoa kubwa wengine wanakimbia. Madada zao wanasema Bigi na kiba mia, sambona na kiba mia, ulivyokuja getu wa mchumba ulikimbia, kashindwa kuvumilia, kataki mikusikia.
Ah, we tulia tulia. Wa mwanangu, we mtulia. Hivi mwanangu nyimbo yenyewe mnaisikiliza. Wewe unajua yule jamaa yule anamuita Roma yule. Yule sasa nyimbo akaimba kibamia akafungiwa. Wewe utafungiwa hiyo nyimbo hiyo.
Mimi sio kufungiwa, mimi siogopi kufungiwa mwanangu. Mimi nimekaa jela tumboni kwa mamangu miezi 9 mpaka natoka, wewe unanitishia kufungiwa nyimbo. Sasa achana na hiyo. Kuna ya nyingine unajua inasemaje? Sema subiri nakuja.
Wapi sasa?
Tulia wewe.
Baba usikimbie vyombo, usikimbie vyombo baba.
Wewe tulia huko tu ndani.
Huyu muoga nangu huyo wewe. Oya.
Polisi.
Yaani ana kile kidude lakini muoga kishenzi, yani muoga.
Sasa anaenda.
Sijui. Ila huyo ana mchezo mmoja hivi. Akiwaga anajisikia kunya. Yaani mavi amembana. Lazima atoke aende akanye hapo anarudi. Wewe kaenda kunya.
Unaenda kunya ho.
Hiyo hapo mwana.
Wallah, anafanya nini kijana?
Twende. Mimi nakwambia kuna maspai kibao kama hawa. Oh, mimi tunakwambia.
Kijana anafanya nini lakini eh?
Wewe mzee umetoka wapi? Wewe mzee umetoka wapi?
Kijana sikia.
Ndio mafikiri hiyo.
Wewe umetoka wapi?
Anajua kijana sikia mimi anakuwa.
Wewe Msomali? Wewe Msomali unajua kuongea Kisomali?
Anatoka Somalia anajua.
Wewe Msomali wa wapi?
Sasa sikia kijana.
Ah, mimi naye tuongee Kisomali sasa.
Sikia kijana.
Wewe si unajua kuongea Kisomali? Wa haishil. Wa ina hala chi sal khamhar.
Sikiliza kijana wangu anajua mimi anatoka Somalia anajua.
Wewe Msomali wa Tanga.
Wewe ajui Somalia anajua.
Wa khani shir khamhal khatar hamin.
Sikia ndugu yangu sikia. Wewe anajua Tanzania Samaria yote ndugu moja anajua.
Hakuna ndugu moja. Hapana sema ndugu moja mzee.
Wewe kijana wangu anacheka.
Dakika za mwisho nyinyi wazee.
Kijana.
Wanafiki. Dakika za mwisho nyinyi wazee. Alafu unajua anaweza akawa na mshipa huyu. Mimi nakwambia tulia hivyo hivyo.
Lakini kijana sikia.
Nikuonyeshe mimi sikupigi hata gani.
Sikia kijana sikia. Mimi anajua wewe.
Nakuonyesha umati.
Wewe kijana mzuri sana anajua.
Hii naweka hapa na inatoka moshi.
Oa Bigi, leteni wani hiyo Bigi.
Sikiliza kwa.
Leteni wani Bigi.
Sikiliza kijana wangu. Wewe kijana. Wewe kijana. Wewe kijana. Anajua. Kijana. Kijana. Kijana.
Kumbe uone.
Sikiliza kijana wangu, anajua mimi ndugu yako moja. Kijana anajua mimi ndugu moja. Sababu anatazama yote ndugu moja.
Umetumwa na nani?
Oa!
Kijana.
Oa letu.
Nyanyuka.
Sikia, saidia mimi mahali yangu kwanza kidogo.
Maani wapi? Wewe wewe kipofu afu unatumwa kwa informa masera, machizi boti, waone waliopindika.
Wasema nini muondoshe basi mwanao hapo.
Eh?
Oa Bigi.
Kuna mwanangu mmoja anakuambia alo we.
Bigi wewe. We Bigi, nichukulie koti hilo, mimi sielewi hapa baridi. Ana kiswaswadu. Oa Bigi.
8,000.
Oa.
8,000.
Oa tulia basi chini hapo.
8,000. 8,000 hii hapa. Tulia wewe.
Tulia.
Sikiliza jamani, hebu sikia kwanza maneno.
Tulia, wewe tulia hivyo hivyo.
Mzee amekuja na mali au umekuja wewe?
Mimi anakuwa ndugu mmoja Al-Qaeda, anajua Al-Qaeda, anajua
Tulia.
Al-Qaeda, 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 Al-Shababi, Al-Shababi, wa aizina hani min
Al-Qaeda. Eh, mimi kule hapa iko ndugu yangu mmoja
Dugu.
Al-Shababi.
Wewe dugu moja na nani?
anaweza peleka kijana.
Wala shirka man hani Al-Shababi. Takbir. Al-Shababi.
Dugu moja na nani?
Al-Shababi kwa khamina hadi jihadi. Wa jihad.
Hebu sikia. Iko ndugu yangu mmoja kule Al-Shabaab anapeleka mtoto kama anafanya kazi vizuri kule.
Wewe Alshababi nani?
Wewe Shabab.
Baba wako Alshababi wewe?
Wewe umekuwaje mpaka umekuwa kipofu kwa?
Oa mnige, oa achana na mashine. Oa.
Mimi kule anapiga bomu.
Wewe mzee sikia. Umesikia sisi ndo Alshababi sasa kama ulikuwa hujui, sisi tuna roho mbaya.
Wewe Juma Shababi.
Tulia hivyo hivyo.
Wewe Juma Shababi. Wewe sio Al-Shababi, wewe Juma Shababi.
Oa Bigi, Bigi, jiachie mtumiwa wangu, huyu mtumiwa.
Alafu hizi ndevu bi mkubwa sana anauza samaki. Kata hapa twende tukafunge kwenye brashi kwa mbele, wateja anaweza kawa wengi.
Nakata hizi. Hawa wanakuaga chuma ulete hawa. Oa tembea. Tembea basi.
Kijana, kijana sikia kijana. Mimi aone nani atakwenda wapi kijana.
Tembea kijana nini? Oa Bigi, Bigi. Oa sikia,
Sikia.
Dakika za mwisho.
sikia, sikia basi wewe ushachukua simu. Wewe sikia, shika. Shika. Ah, tulia basi.
Mwache apate adhabu ya maisha dakika za mwisho.
Oa babu, huyo ah kwa chuma ulete hawa, shika miwani yako. Oa.
Ona hata dusko mwanangu hajadondosha.
Unanionaje?
Niambie watoto. Mambo. Naongea na wewe. Pole, nimechelewa kidogo. Umenuna? Umepika nini? Eti. Wewe bi harusi umepika nini? Karibu basi kitandani, mtoto mzuri. Njoo nikwambie. Njoo, mbona umekasirika? Nisaidie kuvua soksi basi kidogo. Njoo watoto, njoo nikwambie.
Boni, naomba uniambie ulikuwa wapi muda wote huo?
Njoo, naam. Sasa natoka kazini mpenzi, mbona hivyo?
Ulitoka kazini?
Natoka kazini saa hizi tu ndo nafika hapa.
Ah, kwa nini ulikuwa upokee simu yangu?
Nivue soksi basi.
Nakuuliza kwa nini ulikuwa upokee simu yangu?
Si simu imekata sauti mpenzi. Sasa nimekuja kukuta miss call baadaye, sorry kwa hilo. Sawa.
Unajua fika unarudi nyumbani lakini hutaki kupokea simu yangu, si ndio?
Sauti ya simu ilikuwa iko chini. Njoo nikwambie kitu. Njoo.
Hebu niache.
Punguza basi, mbona wewe unakuwa mkali sana?
Boni.
Eti.
Ujue mimi sipendi.
Alafu mimi sipendi kelele. Punguza sauti kidogo.
Ujue mimi sipendi mambo yako ujue.
Sikiliza basi.
Kwa nini hutaki kupokea simu yangu?
Kwa nini sipokee?
Kwa nini? Niambie, niambie sasa hivi niambie.
Sijaiona simu yako bwana.
Uliona simu yangu eh?
Simu
Yaani wewe unajua unarudi nyumbani alafu hutaki kuweka simu hewani, una maana gani?
punguza ukali, umesikia? Unajua sasa hivi usiku.
Boni.
Hebu njoo tulale basi.
Boni, niache!
Sipendagi. Unajua mimi sipendagi Boni mambo yako.
Mimi sipendi kelele.
Unajua mimi sipendagi.
Mimi sio mpenzi wa makelele bwana. Kama unapiga makelele basi ongea peke yako.
Boni unanidharau.
No.
Unanidharau. Mimi naongea na wewe unaangalia kwa maana gani?
Njoo basi, njoo tulale.
Niache. Boni. Sasa nakwambia hivi, wewe usinifanye unadharau.
Sikia.
Aya, wewe lala huko na mimi nalala huku. Usiniguse. Umeelewa? Usiniguse.
Afu.
Lala huko. Mimi kila siku nakwambiaga tabia kurudi nyumbani afu unazima simu sipendi. Niache bwana.
Kama kwani
Bwana niache bwana nini? Ah. Boni. Uneneka tu. Boni, Boni. Alafu mimi nishakwambia.
mkali kaka. Basi
Nini bwana? Maswali.
Kama mtu.
Hmm?
Kama mtu.
Mtu afanye. Sikia paka wa tulale bwana.
Lakini kama mtu.
Ah, paka bwana, njoo tulale.
Sitaki kuona ngedere kama hii. Mlinzi pumbavu.
Lakini mume wangu, si ungengoja kidogo kukuche?
Saizi naweza kwenda, ni alfajiri, ni saa 11 saizi. Sio mbaya. Mimi ni mtoto wa kiume, sisi naweza kutembea. Baki salama, kuwa na amani, okay? Bye.
Aye, mama Ngina.
Abe.
Kala kidogo.
Ah. Niambie Baba Ngina.
Ehe. Mimi anapenda sana wewe. Kama anakaa pembeni anasikia vibaya sana. Vibaya.
Sasa si nilikuwa napika wewe utakula.
Anapiga bariska.
Eh.
Ah, wallahi. Ni bule zenu fitina, ni wala tuzijali. Wenyewe tunapendana, kuachana ni muhali.
Wewe asante mume wangu.
Anapiga pale. Hiyo anajua wewe. Wewe bado hajazaliwa. Bi Nairon, Mariam Nairon. Anapiga ile bima. Kwa vile watu anafurahi sana. Lakini enzi yote anapita.